Chumvi. Sisi ni chumvi katika usharika, sisi ni chumvi katika familia, sisi ni chumvi katika nchi. Tafsiri yake ni kwamba tutengeneze ladha, tutengeneze ladha ndani ya vikundi vyetu vya kwaya, tutengeneze ladha ambayo haipo. Tuumbe kitu kitamu kiumbike kupitia sisi, kupitia maneno yetu, kupitia maisha yetu, kupitia namna tunavyofanya maamuzi yetu. Lazima kuonyeshwe tofauti ya huyu. Na hapa nazungumza katika ulimwengu, tafsiri yake wale wasioamini. Sisi ni chumvi katikati ya wale wasioamini, sisi ni chumvi. Na mstari wa 18 anasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu, kwamba wewe ni taa. Anasema mji hauwezi kusitilika ukiwa juu ya mlima. Anasema wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Nabarikiwa na maneno haya, wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni.